Shukuru tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, namshukuru kakangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wake Mungu. Asanteni sana.
Kilichotokea ni kwamba mahakama imemwachia huru kwamba shtaka hilo halikuweza kuthibitishwa, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu. Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha, upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote, utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki. Haki ndiyo iliyokuwa inatafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli kosa la jinai la aina hiyo ilikuwa limetendeka au hapana. Kwa hiyo kwa sisi tunayeheshimu utawala wa sheria tunaona kwamba uamuzi wa mahakama ndio ambao tunaufuata na ndio ambao ni uamuzi wa haki.
Ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari na wakuleta, kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Alafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa isingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine ulikuwa unapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma. Waswahili wasema maji ya moto hayachome nyumba. Pia kuteleza sio kuanguka. Basi kama alivyosema mshtakiwa mwenyewe alivyoachiwa, alisema labda ilikuwa ni ajali ya kutengenezewa tu, sababu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo basi ameonekana alikuwa na hatia kabisa.